Mmoja anambia hapana, nilikuwa naomba. Kumbe nakutwa nabishana sauti ya Mungu. Acha siachi, acha siachi. Akaniambia utanijua mimi ndio Bwana wa mabwana. Nikaambia sijawahi ona na bado mpaka nione. Naendelea. Unajua ile siku niliposikia ile sauti kama utanijua, ndio siku niliona nimeyayuka, nimelegea. Nilishindana naye, lakini baadaye niliishiwa nguvu. Nikaanza kusikia magoti, mikono imelegea. Nikasema sasa nimerogwa. Ni nini? Wa kumwambia sina, mimi na tabia moja ni mkimya mkimya. Yaani maamuzi yangu ni kimya kimya. Maana najua nikipiga hatua kwa mtu kwa haraka haraka anaweza akaniumiza hata nikasahau nachokifanya. Nikaanza kutafakari mwenyewe. Nikamwambia sasa Mungu nataka nifanye. Akaambia kaandike barua kuacha kazi. Na kazi nataka nikupe. Haikuwa rahisi hivyo. Nikamwambia sasa Mungu, nikiacha kazi unanipa kazi? Akaniletea neno moja huko kwenye Hagai 2 sijui 8 sijui 2 2:1 inasema fedha na dhahabu ni mali. Nikamwambia sasa kwa kusema maana yake mimi sina fedha hiyo, sina dhahabu hiyo. Maana yako wewe ni nini? Nikamwambia utajiri nao mimi na fedha nazo mimi. Acha. Nikasema saa mwisho wa mwezi huu naenda kuresign. Nikaandika barua nzito huku na ile ni machozi, naandika huku ni machozi. Sijui hatimaye acha. Lakini acha tu. Najua Mungu ndio unajua. Naenda kwa tajiri, tajiri, kuanzia mwezi ujao sitakuwepo, naenda masomoni. Mbona tunakupenda unafanya? Nikamwambia ndio, lakini naomba tu nipe muda niende masomo. Nikimaliza nitarudi, ile nafasi yangu niachie, nitarudi. Na mimi naeka kama vikiharibika, narudi pale. Mwezi ukaribu, afu unaweza kukuta ni shetani kwa anaongea naye, mimi nasema ni Mungu. Kwa lazima nijigange, si ndio wapenda?
Amen.
Nasema huku naweka maandishi vizuri ili kikinuka narudi pale, bwana tajiri, nimeshamaliza kusoma na kiti changu ni hichi hapa. Si ndio? Maana nilikuwa na profession nyingi. Nimefanya hotelia, nimefanya marketing. Si ndio? Kule nenda cha marketing. Si ndio? Alafu na cheti cha operator. Kwa hiyo ina maana kama sio Mungu alioniita, ningeambia mtumishi nimeenda kusoma mambo ya operator, kwa naomba nipewe nafasi nyingine niongezee cheo kidogo nipate shekeli nzuri. Haleluya.
Amen.
Lakini haikuwa hivyo, yale yalikuwa ni mawazo yangu. Nikaambia kwa kuwa na kiburi cha uzima, naenda kuanzisha maisha ya kijijini. Nikasema Yesu wangu. Yaani natoka kwenye nyumba yenye taa na TV na sabufa nasikiza mziki mnene wa gospel. Naenda kwa nyumba kuwasha mshumaa. Mungu wewe, ni mimi nimerogwa hivi? Namwambiaje baba? Naambiaje ndugu zangu? Unaona wapendwa? Mungu anapotenda lazima usikize vizuri. Maana kuna sauti ziko tatu ndani ya mtu. Si ndio mnafahamu hilo?
Amen.
Kuna sauti mnazifahamu?
Tatu.
Hebu nitajieni moja.
Sauti ya Mungu, sauti ya shetani na sauti ya nafsi yako mwenyewe.
Na haleluya, mmemaliza. Umeona? Kwa hiyo unapoitwa na Mungu lazima uthibitishe sauti hizo tatu. Ni ya Mungu, ni ya kwako, ni ya shetani. Haleluya. Kiume huyo. Kamwambia sasa baba, kazi kwa sasa hivi kimefungiwa kidogo kutokana kuna 1 2 3. Akaniambia usidanganye, nasikia siku hizi ni mchungaji. Nikamwambia kwani baba kuna shida gani kama nikiwa mchungaji? Kwani nimekufanyia ugomvi? Kuna shida? Mwanangu, nipe funguo ya nyumba yangu. Hivi niache wokovu ninyenyekee kwa baba yangu tu? Hii nyumba nimeshaizoea. Biblia za unajua kuna kipindi tunakaga na wazazi tunajisahau hata kutafuta. Si ndio wapendwa?
Amen.
Tunawaza babangu siku akifa akizeeka atanimilikisha hii gorofa. Wakati mwingine unachelewesha baraka zako. Anza kupambana za kwako. Ili zikitokea zile unaunganisha na za kwako umetoka. Hili ni babangu hili hapa hapa ndo kwenyewe. Umeona? Hapa hapa kiselfu kimenipa wengi. Si wengi tuko hapa au ni mimi mwenyewe? Si wengi tuko hivyo eh? Ndio nataka tutoke huko kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikawa naendelea na waza, baba amekuwa mkali. Nikasema niwe ni mpya uokovu. Kaanza kupata hasira ya Mungu, kwani babangu ananikuza tena, ananiambia nipe funguo, ananiambia toa toa. Nikamwambia baba bwana, samahani, kwani baba na ugomvi na wewe? Nisamee kama nimekosea. Toka toka, usinisogelee, weka funguo hapa. Nikasema kumbe baba yuko serious.
Kwa dakika 0 siwezi kuvitoa na vitoaje, kimeshaharibika. Sasa hivyo kazi sina. Nikiwa pale nikatoka kwanza nje. Nikafika mahali fulani Ngorongoro panaitwa, kuna sheli moja inaitwa Oilcom. Sijui kama bado ipo. Nilipofika pale hasira ya Mungu ikawaka. Nikasikia sauti ya Mungu mara tatu. Si unaye Mungu? Nazunguka sasa. Nasema mbona hii sauti ni kubwa? Hivi inatoka wapi? Naambia hivyo wewe umesikia hii sauti? Oh, umechanganyikiwa, mbona sasa tusikii kitu? Nasikia tena, si unaye Mungu? Sauti unayoisikia kama sabufa iko wapi? Na angalia niko barabarani hivyo natembea. Ya tatu nikasema ndio ninaye Mungu. Ule mzigo wa uchungu wa babangu kashikia kichwa. Safari nikaambiwa sasa kachukue vilago vyako. Nikaonyeshwa kwa ramani, unapita hapa, unapita hapa, utakutana na babako yuko kwenye nyumba ya udongo pale, ndio unaenda kuanza maisha. Nikasema sawa. Najaribu kuwashuhudia na mimi ili niwajenge. Haleluya.
Amen.
Safari hiyo nimebeba makuku yangu kwenye magunia. Huyo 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 mpaka kwa mchungaji Godfrey Masai. Kufika hapo nikasema Mungu wangu, haya maisha nitayaweza haya. Haya maisha nitayaweza ya koroboi. Nimezoea kula vitu vizuri vizuri, maana nilikuwa nakaa sehemu ya kula bata pale. Asubuhi chai maziwa pale unapata sausage, mayai, kuku, chips, vile vitu vizuri vizuri vile. Unajua kila mtu anavipenda. Nilikuwa navipata pale. Sasa sehemu uliyoenda ni kinyume chake. Kuna siku unagonga msosi, kuna siku unapiga dasha, unafunga pasipo kupenda.
Penda.
Kwani baba yako aliyokuzaa yule mwambie hujashiba? Ni ngumu. Unaambiwa komaa, maana una kiburi na kufundisha darasa.
Darasa.
Mimi kwa sijui kula sijui inaitwa makukuru wapendwa. Makukuru unajua? Yaani yale mahindi magumu makavu yana sijui yanachomwa chomwaje, unapewa na chai ya rangi. Mimi nilikuwa nafikiri karanga nafurahia na buya, mimi nikaona nataka kung'oa meno. Nikasema kumbe ni mahindi. Nikawa ndio kuzoea yale maisha. Mchana unakuta ugali matonge matano na parachichi wapendwa. Sasa mwanaume kama kula matonge matano na parachichi moja, mwanaume wa nguvu ni wakula kweli? Usiku umefu, yaani ukipata mchana usiku hamna tumaini. Ukikosa mchana usiku kuna tumaini. Kafika maisha nikasema mimi siyawezi. Sasa nikaanza kujenga urafiki na watu ambao najua hii ipo. Haleluya.
Amen.
Najua nikienda pale kwa Tazamaeli pale kuna vitu, si ndio? Nakuja mbea mtumishi leo nimeguswa nije hapa nyumbani. Hata nikusalimie vipi, kuna amani huku naangalia angalia. Kuna dalili kama hamna na change ramani. Haleluya.
Amen.
Nikiona kwa ndugu yangu Tazamani nimechungulia kuna ndizi pale, nasema anakaa vizuri. Naomba mtumishi, ngoja nikae kwanza na mimi maana habari nzuri. Nikiona hamna dalili naenda kwa mtu mwingine. Maana ile maisha mimi nilikuwa siyawezi. Nimezoea asubuhi kugonga chai, mchana msosi, usiku msosi. Sasa unapiga siku kwa siku unapiga milo miwili afu sio ya nguvu. Si utapia mlo huo? Nikitaka kutoka kwenye wokovu Mungu ananiambia we komaa, maana akufundisha viburi uache. Utaenda mahali ndo watu wanapokula vyakula utafanyaje? Utakimbia? Na kweli kwa nikienda kwenye huduma nikuta makangi, sina hela mfukoni. Hivi wapi kwa mama ntilie unaambiwa pale, naenda. Lakini sasa hivi we pika chochote mimi nakula, bora sio sumu wapendwa. Haleluya.
Amen.
We pika makukuru weka hapo. Pika chai na kitafunio weka hapo. Sijui pika nini naswaga vizuri. Mungu alinifundisha tabia na kweli nimefanikiwa.
Amen.
Nimejua kuishi na namna ya watu. Mimi nikienda popote utanifurahia, huwa najua kuishi na kila aina ya watu. Kwa sababu Mungu alinipitisha darasa langu fulani. Na nyinyi nataka mlipokee neema. Unajua ukiweza kuishi na kila mtu utaona furaha ya maisha.
Amen.
Hata yule mume wako pale nyumbani utaweza kuishi naye kwa sababu umemenywa na aliye juu. Si ndio? Najua wengi tumeoana kwa sababu kuna vitu ulimpendea mwenzako. Sasa inafikaga mahali kinaishaga kile. Unaweza kuwa mtu kakupendea vinyusi vyako unaviwekaweka namna hii, kila saa ukifanya fanya namna hii, mwanaume anasema yes na mrembo ndani. Si ndio? Mwanaume naye kila saa yuko smart, siku sasa hana hela, hizo suti hapigi. Unasema Mungu wangu hapa sina mwanaume, ni mwanaume suruali. Si ndio? Ndio mnavyosemaga? Au nakosea?
Kosea pia.
Eh?
Nasema nimekosea pia.
Kosea hapa, haya sio maono yangu. Wapendwa, tutoke. Tujifunze kusugua goti katika kila kitu. Si ndio eh?
Amen.
Unataka mume, sugua goti. Maana unaweza ukatamani mume ukasema umepata mume, kumbe sio mume. Ni gari tu la kupanda na linaenda kuacha pale. Unataka mke kwa sababu umemtamani, kwa sababu unasema ah, yule akivaga nguo fulani yuko hivi ndio nilichompendea, ila kama ile nguo haivai hana hela.
Mm.
Mapendo sasa hamna.
Au itaisha.
Sasa mimi ngoja tu niwe mke mwingine, maana hivi unajua hivi ni akili yangu ilimpendaga huyu mwanamke kweli? Hapa shetani aliniroga. Wewe ulienda kwa waganga ndio maana nikakupenda wewe. Sio akili yangu. Wewe sio mapenzi. Jamani, mpaka hizo hatua zote kweli unakuja kugeukia siku za mwishoni mwishoni. Lazima uangalie ulimpendea nini. Si ndio eh?
Mm.
Kuliko ujiulize ulimpendea nini, shuka magotini, mwambie Mungu nataka mume. Mhubiri, mtanashati. Mungu akuletea na kuwa hivi. Hata kama kuna mapungufu mnamenyana mnakaa sawa. Hata kama kuna Delila, lakini huku kutakuwepo na mwingine Ayubu. Si ndio eh? Ayubu alishinda majaribu ya mke wake. Samsoni alishindwa. Si ndio eh? Adamu alishindwa, lakini Ayubu akasema wewe kwangu umenoa. Kama ulipita wakina wengine, lakini kwangu mimi sikusikizi, unaongea kama wanawake.
Wajinga.
Si ndio eh?
Mm.
Ayubu alikuwa mjanja, pokeeni wanaume hiyo neema. Lazima tupokee neema ya mtumishi Ayubu. Haleluya. Kuishi na mwanamke ni kazi na kuishi na mwanaume ni kazi, si ndio eh?
Amen.
Kwa sisi wanaume tunataka tujifunze kwa Ayubu, si ndio eh?
Mm.
Na nyinyi wanawake mnatakiwa mjifunze kwa Abigaili. Unamjua Abigaili? Alikuwa mwanamke mwenye
Network.
mpaka Biblia inamsema, lakini hao wengine wakina Delila, wakina Yezebel, wakina Rahabu waacheni. Maana ile roho inatembea paka na leo, ndio maana ndoa nyingi hazikai sawa. Zinapimika kwenye mzani, kila mmoja anataka kuwa mtawala.
Mm.
Sasa ile roho inaambukiza paka na vitoto, si ndio? Inaendelea, tutoke huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa ninashuhudia na tunajengana. Nataka tuende kwenye sehemu nyingine ya pili kabla sijaingia kwenye neno. Najua kweli mnakiwa kumtumikia Mungu, lakini tunajisahau kwenye kitu. Nitamwomba mtumishi nimwachie hilo zoezi. Tujifunze kuzama rohoni. Ili upokee muujiza, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa kuzama rohoni. Bila hivyo vitu viwili, wewe kila siku ni msindikizaji. Unaingia, unatoka. Unasema mimi pale sipokeagi muujiza maana sijaonaga. Utapataje wakati wewe mwenyewe una kiu ya maombi? Hamna. Kiu ya kuzama rohoni hakuna, utapokeaje? Bartimayo yule muombaji kipofu, sio kwamba Yesu hakujua anahitaji aone, lakini alikuwa anaithibitisha imani yake na ya kwake zinaendana. Ndio maana akamuuliza swali, unataka nikufanyie
Nini?
Ili Yesu aangalie ninachokiona mimi ndo anachokitaka. Akamwambia nataka kuona. Akamwambia haya, takasika sasa. Hey, nimeona. Umeona? Kwa ili Mungu akutendee muujiza lazima imani zishikane. Ukiona unaenda unarudi utendewi kitu, sio kwamba mchungaji aombi. Nataka niwatoe, msije mkawa mnambebea mtumishi mizigo hapa. Mtumishi anioni, mtumishi anioni, naenda narudi, sasa hivi tumbo limegeukia kule, sasa hivi mkono umegeukia huko. Mtumishi anasawa kwenye zamu yake, tatizo liko kwako. Namna ya kuzama. Lazima ili uzame lazima mtu wa maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua hicho nilichokigusia kina sehemu ya somo. Haleluya.
Amen.
Lakini nitaanza na watu kama wawili watatu, nitaomba nao nitaingia kwenye somo. Haleluya.
Amen.
Nataka tu niwachangamshe. Si ndio eh?
Amen.
Nataka tujifunze kuchangamka.
Amina.
Dada yangu pale njoo nikwambie. Kufuata nataka uje huku nikwambie kitu fulani. Alafu niambie ni sawa au sio sawa. Wewe.
Mimi.
Huyo hapo mwenye kitambaa cheupe huko.
Wewe hapa.
Wewe mwenyewe. Alafu utanithibitishia, maana mimi na tabia moja. Mimi ninamwamini Yesu kuliko binadamu wenzangu.
Mm.
Nikwambie sikwambie leo. Una kitu cha kimungu ila Mingi, umeweka mizaa mingi. Ni kweli sio kweli? Haleluya, tutakuombea. Umeona? Kwani mimi huyu mimi namfahamu? Eh?
Hapana.
Ndio namuona, sijui ndio nakuona leo. Dada nakuona leo au tulishaona hata jana nilipokuja? Jana nilikuona, lakini nilikusalimia, nilikuwa niko busy na simu nikiongea na ndugu yangu. Nilikuwa niko busy naongea na simu, lakini alipokuwa hapa nimeliona hilo. Haleluya.
Amen.
Dadangu pale, wewe hapo. Huyo huyo huyo. Huyu. Wewe mwenyewe. Unajua kwa Yesu hamnaga cheo. Unaweza kuwa ni mtu mkubwa ajisamea, lakini ndio Yesu anavyotaka. Mimi nikishaingia kwenye kazi yangu mimi sijui cha cheo. Napatana na Yesu na malizana na Yesu. Cheo baadaye. Una uchungu. Kweli? Eh? Leo Yesu anataka uachilie. Ukiachilia mambo yanaenda kuwa hivi. Basi na kuhudumia. Unajua na kubeba uchungu inafika mahali kiwe ibada haiko. Unaona bado una mzigo. Nataka nikwambie hiyo roho iko chini. Unajua kuzama rohoni. Nyamaza tu kimya, mwachie. Unajua nataka niwafundishe kuingia rohoni. Yaani unatulia, unauacha ukuu wa Mungu wenyewe ukushughulikie. Na ukiamini ukipokea inakuwa. Maana ukiomba na mimi nikiomba wakati mwingine zile roho zikishajua zinajulikanaga, huwa zinajipanga, zinajua kuomba kuliko hata mhubiri. Si ndio? Kaa rohoni, simama, simama na malizana hapa hapa. Nyosha mikono yako, mwachie Yesu. Nyamaza tu kimya, funga macho yako. Yesu kuna jambo anakufanyia leo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa walimu. Huo mzigo wa uchungu alio nao kwenye moyo wake leo naomba utoe. Kafanyike baraka. Kafanyike baraka.
Sogelea.
Sogelea dada.
Ikafanyike baraka. Ikafanyike baraka. Mungu, ninajua nenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
Najua nenda kufungua milango mingine juu ya maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Unajua udhaifu na maumivu anayopitia.
Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, achilie neema leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilie neema leo.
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 Kwa damu ya Yesu.
Achilie neema leo.
Kwa jina
Achilie neema leo. Achilie neema leo.
la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, ndio hiyo neema.
Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo. Uchungu kwa heri.
Jina la Yesu.
Uchungu kwa heri.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa heri. Kwa heri.
Kwa jina la Yesu.
Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri.
Yesu.
Kwa heri.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa heri. Kwa heri uchungu.
Kwa jina la Yesu.
Uchungu kwa heri.
Kata mawasiliano.
Yes.
Kata mawasiliano. Katika
Mungu anaenda kutendea muujiza. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Simama na Mungu. Kuwa mwaminifu mbele za Yesu. Iko njia ambayo mwanadamu hajui, lakini Yesu anaijua juu yako. Ubarikiwe. Mamangu pale nyuma yule, wewe hapo. Wewe hapo, wewe huyu huyu, wewe wa katikati mwisho. Unajua tunaanza na vyakula vya Mungu afu tunakuja tunaingia kwenye akili zinakuwa zimetulia. Dada, sijui niseme ni dada, sijui ni rika, lakini naweza kaa kaka yako tu. Unajua nyinyi mna mili tu. Sasa kaka yako, sije nakuita nikakupa heshima ya dada, kumbe mdogo wako. Eh? Naweza kuwa dadangu kweli? Umefika 70 na? Eh? Au chini ya 70 na? Kama chini ya 70 na unabidi unipigie salute. Eh? 70 na mpaka 80. 80 na ngapi? 3 4. Mdogo wangu huyo. Nataka nikupe heshima dada, ngoja nikung'ute na goti langu vizuri hapa. Sasa iko hivi. Una hatua nzuri, lakini marafiki wana ndo wabaya. Alafu sijui Ile umekanyaga kwenye madhabahu, kuna hatua za mafanikio uliziona, si ndio? Au kuziona? Uliziona au kuziona? Eh? Uliziona alafu ikawaje? Ukalevwa na marafiki wabaya kama Belsheza. Unajua mfalme Belsheza alilewa vyeo. Sasa unasemaje? Mimi nataka nikusaidie kwa neema ya Kristo. Unajua, usimpende mtu kwa sababu moyo wako unampenda mtu. Sijui unanielewa. Ninachokiongea unakielewa? Usimpende mtu kwa sababu moyo wako unampenda mtu. Sikilize Yesu. Unaweza ukasema nampenda mzee wa kanisa, hata popote atakwenda naambatana naye, je, na tabia zake? Ndio unajua tabia za baba yako, unajua huyu anavyoingia na anavyotoka unaziona, si ndio? Mimi nakulinda tu kwa sababu kuna roho nyuma inakufuatilia, sio nzuri. Sasa kuna vitu siwezi nikaviongea vingi, maana vingine itakuwa navuka mipaka, lakini kwa hilo neno nilokuambia, nafikiri umenielewa kwa sehemu. Mungu ana mpango na, lakini hapa ndo kuna baraka zako. Sijui kama ni mshirika hapa, sijui kama, lakini hapa ndio maana nikakuuliza ulipokanyaga hapo uliona nini? Maana nataka nifungue hatua na mafanikio yako. Je, ni wa hapa? Isije ikawa namfungulia mtu mwingine milango yako, kumbe naenda kumnenepesha kitambi mtu mwingine. Basi ndio mwanao huyu, isije nikafungua miguu eh? Hujapata kibali, ni baba huyo, hujapata kibali. Anyway, mimi nataka nikufanyie kitu fulani. Hichi kitu nataka nikufanyie, najua kitakurudisha hapa. Unafanyaga biashara? Eh? Okay. Unapakuaga na kibali, si ndio? Eh? Sasa mimi nataka nikuongezee hizo hatua, maana una mkono wa biashara, lakini sasa moyo wako kuna mahali umeuweka, na hiyo roho sio kwamba ina mpango mzuri na wewe. Usipoweza kuwa makini, hili neno litatumia afu litaniumiza mimi, litaumiza na mtu mwingine, kwa sababu una kitu cha kimungu, lakini moyo wako ulipoelekeza, sijui ni wapi, sijui ni wapi, lakini kuna mahali moyo wako umeelekeza, lakini huyo mtu hayuko sahihi. Kuna uchakachuzi. Na nini nachokiongea hapo mahali unapokanyaga.